Kwanza ni lazima tukiri kwamba matukio ya kutekana sio mageni Tanzania, hata sehemu mbalimbali duniani yamekuwepo, isipokuwa tofauti yake ni kwamba hivi sasa yameshamiri kupita kiasi kwa kiwango ambacho yanaanza kuonekana kuwa ni jambo la kawaida Tanzania. Lakini la pili, fasheni ya jinsi matukio yenyewe yanavyoendesha, mitindo yake inafanana. Jinsi watu wanavyotekwa, jinsi watu wanavyoshikiliwa na jinsi watu wanavyoachiwa, ni kama uratibu wa matukio hayo umefanywa na mtu mmoja.
Na mtindo huu umeonekana kuwa ni wasaidizi wa viongozi wa kisiasa wanakuwa wanakamatwa. Ni sababu ya uchaguzi ama nani au nini inaweza kuelekezewa kidole?
Asante. Kwanza ni kweli kutekwa kwa ndugu Alan Kiluvya kunaweka rekodi ya msaidizi wa tatu kwa kumbukumbu zangu wa kiongozi mwandamizi kutekwa. Picha tunayoipata ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kutekwa kwao kunahusiana na mambo yanayofanywa na waajiri wao. Kuna uwezekano mkubwa sana kutekwa kwa Rafael kunahusiana na masuala ambayo anayafanya ndugu Zitto, na kutekwa kwa Alan kunahusiana na mambo ambayo anayafanya ndugu Membe. Pengine wanajaribu kuchimba kwa undani kama wanaweza kupata taarifa za watu hao kupitia wasaidizi, baada ya jitihada za kuwashughulikia wao wenyewe kugonga mwamba.
Ni kwa nini jeshi la polisi halijazungumzia chochote kuhusiana na hali hii?
Hilo ni jambo linalosikitisha kwa sababu jeshi la polisi lina dhamana ya kulinda raia na mali zao. Linaonekana kwanza halitilii mkazo kabisa taarifa hizi zinapotoka. Jeshi la polisi ndio linalokuwa la kwanza kukanusha kwamba watu hao hawajatekwa. Kwa hiyo hii inaleta picha pengine dola ina mkono wake, kwa sababu habari za mitandaoni na kwingineko zimekuwa zikinyoshea serikali mamlaka zake za ulinzi na usalama, ikiwemo idara ya usalama wa taifa kuhusika, na serikali imekuwa haitoi kanusho linaloingia akilini. Kwa hiyo mimi naamini kimya chao inatoa jibu kwamba ama wanahusika ama wanafurahia.
Nani anateka watu, kuwatesa na hata kujaribu kuwaua nchini Tanzania? Kwa nini wengi ni wale wanaotoa maoni yanayoweza kutafsiriwa kuwa yanayokosoa serikali? Ni kikundi cha watu maalumu au ni wahalifu wa aina gani? Wanafadhiliwa na nani? Kwa maslahi yapi? Kwa nini polisi na vyombo vya usalama nchini Tanzania havitoi majibu ya kuridhisha? Hali hii inaweza kukomeshwa vipi? Makala ya Mbiu ya Mnyonge leo inadurusu matukio ya utekaji nyara, utesaji na kutoweka kwa watu nchini Tanzania na kuuliza kwa nini taifa lililofahamika kwa kisiwa cha amani linataka kugeuka kwa kitovu cha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kutoka Bonn, mimi ni Rashid Chilumba. Karibu. Usiku wa Mei 4 mwaka 2019, ujumbe unaosomeka Chadema Mdude amechukuliwa na watu wenye silaha waliofika na magari mawili unaanza kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Hapo kabla hisia zilikuwa huenda amechukuliwa na polisi, lakini polisi ilikanusha kumshikilia. Ikawa wazi kwa mara nyingine raia asiye na makosa ametekwa nyara na watu wasiofahamika. Swali likabaki ni wakina nani wamemchukua na wamekwenda naye wapi? Ripoti za walioshuhudia kutekwa kwake zilisema waliohusika walikuwa ni watu wenye silaha walio kwenye gari maalum na walitumia nguvu. Swali la ziada likazuka, ni wakina nani watu hao? Nani anaweza kumiliki silaha na ujasiri wa kwenda kumkamata raia na kutoweka naye kusikojulikana? Ilikuwa ni ukimya, hakuna mwenye majibu. Baada ya siku kadhaa za kelele na kampeni kubwa ya kupaza sauti kutaka Mdude Nyagali arejeshwe, hatimaye akaokotwa akiwa ametelekezwa msituni, akiwa ameumia sana na kuvimba mwili mzima.
Na nimekuja kupata fahamu, niko huko ambako nimesikia nimeokotwa. Nimejikuta nina shute mdomoni na kitambaa usoni. Baadaye nilipojaribu kama kujigeuza, nikahisi nimechoma kwenye manyasi, yaani kama miba inanichoma. Kwa nikagundua hapa ni porini.
Kisa cha Mdude Nyagali, mwanasiasa kijana, ni moja ya matukio lukuki ya tabia ovu na ya kutisha inayoendelea nchini Tanzania hivi sasa. Kundi la watu wenye silaha limekuwa likiendesha operesheni ya kuteka watu, kuwatesa na kisha kuwatelekeza katika mazingira ya kupoteza ushahidi. Orodha ni ndefu: wafanya biashara, wasanii, wanaharakati wa upinzani na haki za binadamu, pamoja na waandishi wa habari. Lakini karibu wote waliofikwa na mikasa hiyo wanazo sifa zinazofanana, kama anavyoeleza Anna Henga, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania.
Watu wanaoonekana wanalengwa ni wale watu ambao mara nyingi wanakuwa sio kwa serikali, yani wanaonyesha hisia zao wanapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, au wanaposema ukweli ndio wanaopotezwa au wanaotoweka. Kwa mfano wanahabari. Wa pili, wanaharakati wa haki za binadamu kama sisi. Utasema kwamba haki hii imevunjwa, sio haki, ni vibaya sana, unaonekana haufai, na ndio wanaofanyia vitendo hivyo.
Orodha ya matukio ni ndefu na idadi ya raia wanaotendewa unyama huo ni kubwa. Wengine wamekufa na wengine hawakupatikana hadi leo, akiwemo mwandishi wa habari Azory Gwanda ambaye kabla ya kutoweka kwake mwaka 2017 alikuwa akifuatilia na kuripoti matukio ya kutisha ya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika maeneo ya kusini mashariki mwa Tanzania. Hadi leo mkewe Anna Pinoni anasubiri na mumewe hajarejea.
Kwa kweli mpaka dakika hii ya leo sijawahi kupata tetesi yoyote kwamba mume wangu yuko hapa au mume wangu yuko kule. Yaani kwa kweli ni kimya, unajua ni kimya, ni kimya mpaka mimi mwenyewe mara nyingine wakati huwa navurugwa kweli, ndugu mwandishi, naongea na wewe, nakuwa na pressure, yani nafikia hatua basi tu, yani inabidi vitu vingine nabaki na viondoa, watu wananifariji basi nafarijika, lakini sijui mpaka dakika hii ya leo mume wangu yuko sehemu gani.
Wale walioshuhudia wanatoa simulizi zinazofanana kuhusu watekaji nyara hao, akiwemo Roma Mkatoliki ambaye ni msanii wa miondoko ya hip hop aliyetekwa nyara mwaka 2017 pamoja na mke wa Azory Gwanda na mwanaharakati aliyetekwa hivi karibuni Mdude Nyagali.
Majira ya jioni siku ya Jumatano saa 10 walikuja na gari nyeusi, zilikuwa safu kama safu nyeusi tinted. Kwa walikuwa kama sita pale, wakaja Roma Mkatoliki, njoo. Mmoja wapo ambaye alionekana ni kiongozi wao mkubwa hivi, mtu fulani mzee, yani dingi fulani, lakini watu walikuwa na silaha, tena silaha za moto, walikuwa na ni SMG sio tuzito, bunduki, yani mimi naona bunduki kabisa.
Siku ya tukio alikuwa kwenye gari ambalo ni mfano wa gari kama hizi cruiser za halmashauri, ndimo alimokuwa na watu kama wanne hivi watano waliokuwa ndani ya gari mle. Basi alifika mahali nilipokuwa mimi, akaniambia amepata safari ya dharura, asiporudi leo atarudi kesho. Kuanzia hapo nikawa hatuna mawasiliano nao tena mpaka sasa.
Lakini baadaye nikaa nimeiona gari nje imepaki muda mrefu. Ilikuwa kwenye saa 12 hivi. Sasa ile natoka nafika mlangoni tu, wakaja watu watatu kutoka kwenye lile gari. Mmoja akasimama kulia kwangu, mwingine kushoto kwangu, mwingine katikati. Mimi nikaegemea ukuta. Nikaanza kupiga kelele kwa nguvu kwamba wananiua, naomba msaada, wananiua.
Ni kina nani watu hawa wanaoendesha vitendo vya ukatili katika jamhuri huru yenye serikali kamili, vyombo vya ulinzi imara na jamii ya watu waungwana? Wale walionusurika na kurejea hai kutoka kwenye mikono ya watesaji na kisha kupata ujasiri wa kueleza kile kilichotokea baada ya kutokomea kusikojulikana, wanatoa simulizi za kiwango cha juu cha ukatili na ishara kuwa kundi hilo la watu linafanya kazi maalum.
Wakiwa ndani wanakufungua kitambaa, na usiku ule ule wakaanza kibano. Kwa ule usiku tukachezea sana. Sitaki kukumbuka sana, lakini si sawa yani ni watu fulani wanapiga tu random, yani mtu anapiga pasipo hata kuongea, unajua anapiga tu yani kama katumwa kupiga. Piga sana. Na asubuhi walikuwa wanapiga, mimi nimefungwa pingu, lakini wanafunga salt tape mdomoni ili usishout, usipige kelele, ambayo inaumiza zaidi. Ukishindwa hata kushout inauma zaidi. Kwa wanakufunga salt tape hivyo wanapiga sana.
Mwingine akawa anajaribu kunifumba mdomo nisiendelee kupiga kelele huku gari inatembea, mwingine anambia funga buti. Kana kimbia funge buti. Unavyorusha akaanza kuchukua chupa za bia wananipiga nazo. Pigwe baadaye nikavimba, japo nilikuwa sijioni, lakini naona macho yameanza kuwa madogo, yanaona kwa mbali. Na wakati huo alikuwa anataka nifunge kitambaa na sute mdomoni. Ndio hicho ni ambacho mimi nilikuwa na fight. Napigwa na viatu vyangu kichwani pamoja na chupa zile za bia. Na kwa mwisho wa siku nikapoteza fahamu.
Licha ya matukio yote hayo, hadi sasa polisi ya Tanzania haijatoa taarifa ya maana juu ya uchunguzi wa visa hivyo. Mara zote majibu yamekuwa uchunguzi unaendelea au hakuna taarifa kuhusu waliohusika. Matukio ya utekaji nyara na watu kutoweka vimekuwa na athari mbaya kwa taswira ya Tanzania ndani na nje ya nchi. Taifa lenye kujulikana kwa ustaarabu, utulivu na kuvumiliana linataka kugeuka kuwa kichaka cha wahalifu wasioguswa na mkono wa sheria. Matukio hayo yameharibu maisha ya watu, yamewatia wengine ulemavu, yamesababisha vifo, wasiwasi, mparaganyiko katika familia, na hadi sasa hakuna ajuae yatakomeshwa lini na nani atabeba jukumu hilo. Mke wa mwandishi Azory Gwanda hivi sasa anaishi maisha ya upweke tangu kutoweka kwa mumewe.
Oh, yani watoto ndio basi kabisa, yani wanasumbua. Kama yule ambaye kidogo alikuwa ameinukia anasumbua, na mara nyingine anakuambia mama, unanificha, baba ameshakufa. Namwambia baba, mwanangu hajafa. Namwambia Mungu kama ni mzima basi huko alikomtunze, ipo siku Mungu atatoa kibali, atarudi, maana nabaki namwachia ni Mungu peke yake.
Wengi hawaridhishwi na jinsi matukio yanavyoshughulikiwa. Sio watu wa kawaida pekee. Kilichowashtua wengi ni hata Rais wa Tanzania John Magufuli amekaririwa akionyesha kushangazwa na hatua haba katika kushughulikia visa vya utekaji nyara alipozungumzia tukio la kutekwa nyara kwa bilionea Mohamed Dewji wa nchini Tanzania.
Lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana. Niwatolee mfano tu, alipotekwa huyo Mohamed tulipata stori nyingi za maelezo, lakini lilipokuja kumalizika lile swali linaweka maswali mengi zaidi kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku, lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, wakajaribu kulichoma gari, lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo. Sasa hakuna majibu. Hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear.
Kauli za viongozi wa serikali, vyombo vya usalama na raia zinashtua. Wote hawajui nani anateka, kutesa, kuumiza na hata kuua watu. Hakuna aliyekamatwa, hakuna anayefikishwa mahakamani, hakuna aliyejiuzulu, na polisi nchini humo haisemi imefikia wapi kuchunguza visa hivyo. Hali inatisha na kufadhaisha. Licha ya yote hayo, swali moja halina jibu hadi sasa: nani anawateka watu nchini Tanzania? Ikiwa serikali na vyombo vya usalama haviwajui, nani anapaswa kutoa majibu? Mbiu ya mnyonge inakunja jamvi hivi leo. Kumbuka, hakuna marefu yasiyo na ncha. Hadi wakati mwingine, kutoka Bonn, mimi ni Rashid Chilumba, kwa heri.